Kaka Mwagulo, mahali nilipo sio salama kabisa.
Samia dadangu, najitahidi sana, ila kama nilivyokwambia, haya mambo yanahitaji umakinifu sana.
Kaka, sina muda mrefu, nitapotea kabisa kama utafanikisha jambo hili kwa wakati.
Natamani nikufungulie moyo wangu ili uone ni jinsi gani ninavyoumia nikikuona katika hali hiyo, dadangu kipenzi.
Mwagulo, wamwona yule kaka?
Ndiyo dada. Ana nini?
Yule kaka.
Dada, dada, una nini dada? Hivi dada alitaka kusema nini kuhusu yule kaka? Oya kaka! Oye, oye, kaka, subiri. Kaka samani.
Oya, nilikwambiaje? Mbona unazidi kunifuatilia? Unataka nini?
Samani kaka, sina nia mbaya na wewe. Nina matatizo tu.
Mara mwisho tumeonana ulikuwa unanisifia mkufu. Sasa hii wasema una matatizo. Unataka nini?
Ni story ndefu kaka. Kama utojali, naomba tafute sehemu nikueleze.
Oe, na isiwe ni mieyusho na kuonya na mapema.
Asna, mbona unakuwa na moyo mgumu kiasi hiki? Naomba urudi basi, maana mengi yametokea tangia uondoke.
Zulfa, mengi yamefanyika kweli, ila mimi hayanihusu kabisa.
Yanakuhusu Asna, maana sisi ni familia moja na hilo halitawahi badilika kamwe.
Unadhani hilo silijui? Ah, kama una jengine niambie, na kama huna rudi ulikotoka.
Asna, Kultumu yuko katika hali mbaya sana. Malkia alijaribu kumvuta Baria saba ila ilishindikana.
Kultum alifanyika nini Zulfa?
Kultumu alipigwa radi na mkufu uliopo shingoni mwa huyo bwanako.
Mbona Amir hajaniambia hili jambo? Ama Zulfa ananidanganya. Hapana, hapana. Lazima niujue ukweli. Zulfa, una uhakika na unachokisema?
Sio hilo tu Asna, hata Latifa hatujui alipo mpaka sasa.
Mzee Nana, naomba unisamehe bana. Sura yaniwasha, nahisi kama ngozi itatoka mzee.
Kijana, nilikuonya sana lakini hukunisikia. Sasa kula jeuri yako.
Oya mzee, nipo chini ya miguu yako, naomba unirudishe nilivyokuwa tafadhali mzee.
Inakuwaje leo unanyenyekea na kuwa na maongezi ya hekima, au kwa sababu ya matatizo uliyopata? Ha?
Mzee Nana, ona hali yangu kwa sasa, nateseka mzee. Nisamehe, nimelijua kosa langu, naahidi kubadilika.
Nafumba macho, nikifumbua nisikupate hapa, la sivyo Nitakufanya kitu kibaya.
Kijana, unahitajika kuwa na moyo wa simba. Hili jambo sio rahisi.
Mganga, nitafanya chochote ili kumnusuru dadangu Samia, maana anahangaika sana huko aliko.
Pole sana kijana, haya ni mambo ya dunia, lakini yana mwisho.
Mganga, nimerudi tena. Nataka kujua mahali Latifa na Kultumu walipo.
Nilishakwambia sijui walipo. Unataka nini zaidi?
Mganga, nina uwezo wa kufanya chochote kile. Sitochoka kufuatilia mpaka uniambie ndugu zangu walipo.
Umezoea sana kunitisha we kiumbe, ila hata mimi acha nikuonyesha uwezo wangu. Kijana, kama nilivyokuambia, wewe kaza roho tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe kinyangarika, hicho kiherehere ulicho nacho ni cha nini kwa mambo yasiyokuhusu? Wewe ni mtoto mdogo sana, bala langu wala hutaliweza kamwe.
Samahani, nilikuwa natoa msaada tu, wala sikuwa na nia mbaya.
Oh, ulikuwa unatoa msaada? Kwani wewe ni shirika la Msalaba Mwekundu? Pole sana, umechezea moto, wacha kuunguze.
Tafadhali usiniue, nihurumie tu, mimi ni yatima.
Sitakuua, ila hutawahi tamka neno lolote lile maisha yako yote.